نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Leo insha Allahu taala tuingia katika sehemu ya pili katika masala yanayohusiana na haki za mume na haki za mke. Sehemu ya kwanza tulikuwa na mada alwasiyatu binnisai. Mada ile ikawa zaidi imelengwa haki za mume juu ya mkewe, lakini sasa inakuja upande wa pili, babu haqi zawj ala almar'a, ni mlango utakaozungumzia haki za mume sasa juu ya mke. Kila mmoja katika watu wawili ambao ni viongozi na chombo cha msingi cha familia ana haki zake maalum na anatakiwa azielewe kabla ya kuingia kwenye maisha ya ndoa. Kila mmoja ajue haki zake na za mwenziwe pia. Katika mlango huu ni mlango wa 35 kwenye kitabu cha Riyadhu Salihin, na kama mlango uliopita nyuma ambapo al-Imamu Nawawi mwandikaji wa kitabu alikusanya kama hadithi 8 za Mtume kwenye babu alwasiyatu bin nisa, na kadhalika vile vile amekusanya hadithi 8 vile vile katika mlango huu haqu zauji ala almar'a. Kama kawaida yake kwenye kitabu hichi al-Imamu Nawawi rahimahullah huwa kwanza anaanza kwa ma tayassara min ayati llahi albayinat, ili kumweka katika kigezo yule msomaji wa kitabu, utakayoyaona ndani ya hadithi hizi ni kama zilivyo aya za Qur'ani hizi, munasaba. Kwa hivyo anaanza kwa aya za Qur'ani munasaba, anafungulia mlango huu kwa kusema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume wao Mwenyezi Mungu amewaweka ni wasimamizi wa kusimamia shughuli za wanawake, heshima zao, adabu zao, ibada zao, desturi zao. Wanaume wamewekwa wao ndo wasimamizi wakuu. Neno hili qawwamuna kilugha katika hadithi, falmuradu, madhumuni yake hapa imekusudiwa qaimuna ala iradi Shuuni an-nisa, wanaume ndo wasimamizi katika idarati. Kuna idara maalum, idarati shuuni nisa, idara ya mambo ya wanawake. Mambo ya wanawake hawawezi kimaumbile, kwa mujibu wa jinsia zao zilivyo, hawawezi kujisimamia wenyewe mambo yao wanawake. Lazima wapatikane wanaume ndio wasimamizi wakuu. Wenyewe wanawake likiwafurahisha hilo au likiwa udhi, hivyo ndivyo ilivyo. Miongoni mwao wanashuhudia hayo na wanajijua wenyewe kwamba sisi hatuwezi kwenda mpaka wapatikane wanaume ndio wawe wasimamizi yetu sisi. Maneno hayo peke yake yatatosha duniani kuonyesha lengo lake Mwenyezi Mungu la kuumba viumbe namna mbili hivi, mwanamke na mwanamume. Mmoja awe ni mwenye kusimamiwa mambo yake na mmoja awe ni msimamizi wa mwenziwe. Kwa hivyo msimamizi anakuwa na hadhi yake maalum, kwamba yeye kwa kuwa ni msimamizi anakuwa na amri, yeye ndiye mwenye wadhifa, yeye ndiye mwenye cheo kikubwa zaidi kuliko yule ambaye anasimamiwa. Mwenyezi Mungu ameweka hivyo maisha ya mke na mume yaende hivyo. Na limetumika neno hapa qawamuna. Qawamuna hapa usimamizi wenyewe ni kama usimamizi qiyamu lulati, namna wanavyosimamia watawala ala raia, juu ya raia zao wanaowatawalia. Basi vile vile wanaume wamewekwa ni wasimamizi kwa maana ya utawala wa ndani ya majumba yao, wasikubali kabisa kutawaliwa, wao ndio waendeshaji wa mambo. Neno lilotumika kawamuna, ule usimamizi wenyewe ni qiyamu lulati, kisimamo wanachokuwa nacho watawala ala raia, juu ya raia zao. Mwanamke ndani ya nyumba anakuwa kama raia na mume anakuwa kama ndio mtawala wenyewe. Wa hiya qawamatu taklifin, na usimamizi wenyewe ni usimamizi wa kukalifishwa mwanamme mambo maalum, la tashrifi, wasije wakadhania wanaume kwamba wao watukufu zaidi labda kuliko wanawake. Hapana, usimamizi wenyewe hapa ni kwa ajili ya kukalifishwa mambo huyo mwanamme zaidi kuliko alivyokalifishwa mwanamke. Mwanamme kapewa mambo ya ziada, lazima ayafanye katika kuumba kwake. Kama yeye ni mwanamme, anapoingia katika maisha ya ndoa, kabla hajaingia katika maisha hayo ajijue sasa mnaingia katika jambo la kulazimishwa kumfanyia mwanamke kwake, inakuwa lazima amfanyie, na sio kama ni fedha anampendelea kwa kumpa pembejeo maalum, upendeleo maalum. Hapana, akitomfanyia amemdhulumu na anapata madhambi makubwa, anatenda jambo akbar kabair. Baadhi ya hayo mambo ya kumfanyia, lazima ampe mahari kabla hajamgusa, au hata kama mahari yale yatatajwa na yeye akubali kwamba nitalipa. Mahari ni mahari. Jambo la kwanza, mwanamume kalazimishwa hilo. Pia amelazimishwa katika maisha yao mke na mume, mwanamume kalazimishwa kisheria ampe chakula mwanamke, na sio mwanamke ampe chakula mwanamume. Akipenda mwenyewe tu mwanamke kusaidia maendesho na nyumba atasaidia, hakatazwi. Lakini mwendeshaji mkuu, maana ya kawamuna hii hapa, kiamu taklif, ni usimamizi wa kulazimishwa mambo ye mwanamume. Baadhi ya wanaume wengine wamefahamu vibaya hii kawamuna ala nisa. Anapoziliwa hoja na mkeo ndani ya nyumba kwamba unayafanya ya dhulma, basi mwisho anaingia kwenye aya hii anasema arrijalu qawwamuna ala nisai, yaani anakusudia afanye atakavyo mwanamume. Sio hivyo.
Na kumwambia mkewe kwamba wewe ndiye ambaye umenizawiji mimi au mimi kuzawiji wewe. Kwa maana gani? Anataka atawale utawala wa kidhulma, wa kimabavu. Asiulizwe kwa nini unarejea saa kama hizi, asiulizwe leo umekula wapi hata chakula chakula hichi, asiulizwe mbona leo ya tatu ulikuwa wapi wewe. Anataka kwa sababu nini? Ameifahamu vibaya aya ya Qur'ani, qawwamuna ala nisa. Si usimamizi kwamba mwanamume ni bora zaidi labda, hapana, ni usimamizi wa kulazimishwa mambo. Kwa aya hii mwanamke kapumzishwa, hakulazimishwa baadhi ya mambo, bali mwanamume ndo aliotwikwa mzigo mzito. Hata katika Qur'ani kama utaiangalia kwa makini, wakati Mwenyezi Mungu anasema na yule baba wa wanadamu kwa kumwambia ninakuweka pahala hapo, kama utafata amri zangu, inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, wewe Adamu hutopata njaa wala hutokwenda uchi. Wa annaka la tadhma'u fiha, na wala hutokuwa na kiu, wala tadha, na wala hutochoka kwa kuhangaikia maisha na kuweka pahala. Ukitii amri zangu tu basi kila kitu makina ni kwa rahisi kabisa kwako. Hapa katika maneno haya anoambiwa Adamu na Mola wake, ukitizama kwa nini anaelekezewa yeye maneno haya, na ilhali ya kuwa ni wawili yeye na mkewe? Kwa sababu yeye ndiye aliyekalifishwa kumsimamia yule mkewe maisha yake kwa kumpa chakula, kumvika nguo na kumtafutia pahala pa kumweka. Almuradi mwanamume kwa kuwa yeye ndo aliokalifishwa, basi aya zilimwelekea yeye kwamba hutopata njaa wewe, ilhali ya kuwa na mkewe, na wala hutokwenda uchi wewe, na wala hutokuwa na kiu na wala kuchoka katika maisha yako kidunia. Pindipo kitu mimi. Ina maana maneno yale anaambiwa kiongozi mkuu aliyetwikwa jabali la mzigo kwa kumsimamia maisha yake mwanamke. Aliposema Mwenyezi Mungu maneno hayo, arrijalu qawwamuna ala nisa, aliyafuatanisha mbele yake akaweka sababu, bima faddala Allahu, usimamizi huu Mwenyezi Mungu amempa mwanamume kwa sababu ya yale mambo ambayo amefadhilisha Mwenyezi Mungu zaidi, baadhahum, baadhi yao, ala baadhin, juu ya baadhi ya wengine. Mwenyezi Mungu amemfadhilisha mwanamume katika mambo, amemfanya akili yake kimaumbile kuwa iko katika uzima zaidi kuliko ya mwanamke, amemfanya awe kakamilika kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, hakuna upungufu kwake. Wakati mwanamke amepungua katika mambo mawili, kapungua katika upande wa akili, si kamili, na kapungua tena vile vile katika upande wa ibada, ibada zake mwanamke si kamili. Haya ni baadhi tu mambo ambayo Mwenyezi Mungu amefadhilisha baadhi yao wanaume kwa baadhi ya wanawake, lakini sio kwa maana mwanamume ajione mtukufu zaidi kuliko kiumbe mwenzake binadamu, akamdharau, akamnyanyasa, akamsimbulia na akawa anamuumbua na akawa anamtenga katika tabia kimaumbile, kama vile mwanamke anapokuwa katika siku zake. Wako watu walikuwa hawali nao, halali nao wanawake wanadhalilisha. Haikukusudiwa hivyo, na wala si wanawake wote ambao wako chini kiakili kuliko wanaume, si wote. Wako baadhi wamewapita hata wanaume kwa mawazo mazuri, na wamewapita wanaume katika matendo ya ibada na imani na uchamungu. Ndiyo maana mshairi mmoja akaweka abiyati fupi kabisa, akasema: famattaanithu lismi shamsi aibun wala tadhkiru fakhrun lilhilali. Anasemaje mshairi? Anasema famattaanithu, haikuwa kupewa sifa ya ujanajike, lismi shamsi aibun, kwa jina la jua si aibu yake jua, kwamba Kiarabu jua ni mwanamke. Ashamsu tajri, fi'il mudhari yake bitai tajri, lam yakul llahu ashamsu yajri, tajri.
Limustaqarri laha wa dhamiri laha, kwa sababu ni mwanamke kilugha. Lakini walqamara qaddarnahu manazila, mwezi tumeukadiria. Dhamiri ya mwezi ni mwanamme kilugha, lakini sasa mshairi katizama jua ukali wake lilivyo, katizama nguvu yake ilivyo, na akatizama ule mwezi mchanga hilal, namna ulivyopewa mpaka sifa kijana dume, akaona mambo haya makubwa sana. Hii ni lugha tu. Famattaanithu lismi shamsi aibun, haikuwa kupewa jina jike kwa jina la jua ni aibu, si aibu. Wala tadhkiru, wala haikuwa kupewa jina dume fakhrun lilhilali, kuwa ni fahari kwa mwezi mchanga unaoandama, hauna nuru, hauna mwangaza, unaweza kuutumbulia macho mwezi hata huo mpevu full moon, ukakaa kwa muda nusu saa, robo saa, unaangalia hivi hivi na macho yako hayachoki, hayachoki wala hayatoki machozi, lakini asubutu tupa macho kwenye jua utazame kazi. Kama utachukua hata dakika moja huwezi kuchukua. Sasa nini maana ya kupewa jina la kike yule jua hali ya kuwa na nguvu kama zile? Basi anasema wanawake wengine wanaweza, fudhilat nisau ala rijali, wanaweza kuwapita wanawake juu ya wanaume. Anaweza kupatikana mwanamke akawa bora kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ibada na kwa kila kitu, na mwanamume akawa yuko nyuma, anaendeshwa, anafundishwa, hakusoma chochote mwanamume. Mwanamke anajua dini, anajua Qur'ani, akawa anamuongoza yule mumewe na kumhimiza mpaka kwenye ibada. Kamula min arrijali kathirun, kwa kukamilika wamekamilika wanaume wengi wengi sana, kwa hakika wamekamilika kiakili, kiibada, wengi, si wote. Walakin lam yakmul min an-nisai, hawakukamilika katika wanawake illa arbaa, illa wanne tu, wengine wote kwa pungufu. Wanne ni Bibi Maryam ibnat Imran, mama yake Nabii Isa, ni katika wanawake waliokamilika sawa sawa. Amezungumza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kuhusu mwanamke huyu akasema, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina wa lam yakun illahu wa kanat min alqanitati, kanat min alqanitina. Maryam alikuwa ni miongoni mwa wacha Mungu watiifu wa kiume, namna ujabari aliokuwa nao katika takwa. Wa kanat min alqanitin, huyo ni wa kwanza. Wa pili katika wanawake ambao wamekamilika barabara, Asia binti Muzahim, ni mke aliyokuwa Firauni. Mumewe mbaya sana, lakini mke alikuwa mwema sana. Na vipi alikuwa na mbinu mpaka akaweza kuishi na baba lile jinga lile lililodai ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu wenu mkubwa. Baba lile lilosema ya kwamba ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sitambui kama kuna muabudiwa asiyekuwa mimi mwinginewe, na kama yupo basi mdogo wangu, na itakuwa ni utovu wa adabu kwa huyo Mungu mdogo kumpelekea ujumbe kuniletea mie Mungu mkubwa wake. Heshima gani? Ni matusi yaliyopindukia mpaka. Mfikirie mwanamke huyo alikuwa na mume gani, anakaa naye vipi? Lakini alimzidi mawazo, akamzidi hikma. Katika siku za kuchinja Bani Israil, mwanamke alimmiliki mwanamume, akamwambia la taktuluhu, simuue, asa an yanfaana, huenda akatunufaisha sisi, au natakhidhahu walada, au tukamfanya ni mwenetu, mimi na wewe tukuzaa, mimi na wewe, huyo kama mwenetu. Wahum la yashuruna, na wenyewe hawajui yule mtoto atakuwa ni nani kwa Firauni baadaye. Hawana habari na hikma ya Mwenyezi Mungu amemwandaa vipi yule mtoto, anakuja kufanya nini kwa Firauni, hawajui. Mwanamke akamzidi pawa mwanamume. Si wanawake wote wako chini kisini, bali kuna wanawake wamewazidi wanaume. Mwingine ni Bibi Khadija binti Khuwailid, watatu huyu katika wanawake waliokamilika.
Ambaye Mtume Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alitaka mke wa mwanzo kabisa katika maisha ya kiutume akae kwa mke ambaye atakuwa katika cheo cha umama. Mke alikuwa mke mama, badili ya kwamba yeye ni mke alelewe, yule mume awe kama kwamba ni mtawala kwake, basi Bibi Khadija alikuwa yeye ndio mwenye kumlea yule mtume na kumliwaza na kumpunguzia mizigo anaopambana nayo kule nje. Akifika anamliwaza na kumtuliza. Siku za mwanzo za kupewa utume anasikitika, dathiruni zamiluni. Bibi Khadija anamwambia tulia, si ugonjwa uliokufika wala si wazimu huo wala si jini aliyepanda kichwani, bali wewe kwa hakika bila shaka Mwenyezi Mungu anakuandaa kwa ajili ya kukupa ukubwa sana, utakuja kuwa mtu mtukufu. Akimliwaza, akimtuliza mwanamke huyo. Wakati ambao Waislamu wametengwa katika jamii pale Maka, hawaoziwi kitu wala chao wao hakinunuliwi, wanaishi katika viunga miaka mitatu, si wiki tatu, si miezi mitatu, ni miaka mitatu. Mwenyezi Mungu kwa hekima yake, kwa kuwa kampa Bibi Khadija mume ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi mali yake mwanamke huyo akawa tayari kuisalim amri yote kwa ajili ya Uislamu na Waislamu. Mwanamke huyo alikamilika kwa kila kitu. Kwa hivyo mali yake ikaangamia, ikateketea. Mwenyezi Mungu mwenyewe alitayarisha kwamba mtume wake ampate mke kama yule kwa siku zile, kabla ya mke yoyote. Mtume hakumuolea ukewenza huyu mpaka alipondoka duniani, muda wote alikuwa naye mmoja tu. Alipondoka duniani bwana mtume alipata kipigo kikubwa, kipigo ambacho aliita mwaka ule ni mwaka wa huzuni, amul huzni. Maanake aliondoka Bibi Khadija na ikuchukua muda akaondoka na ami yake Abu Talib katika siku zile zile, miezi ile ile. Mwenyewe aliita huu ni mwaka wa huzuni. Alipata kipigo kikubwa kila wakati akimkumbuka Khadija, na mara kwa mara wakati anawakeze wengine anamtaja Khadija sana mbele ya Aisha, mpaka akifanya wivu Aisha akamwambia Khadija, Khadija, huishi wewe kutaja Khadija, Khadija gani asiyokwisha naye huyo? Akamwambia hapana, Khadija innaha kanat, Khadija alikuwa sio maskhara. Mpaka wale mashoga zake Khadija, rafiki zake wa kike wale, Mtume kama anapata sadaka anachinja kuwapelekea watu mbuzi, anawaambia mpelekeeni shoga yake Khadija, nakumbuka ihsani aliyokuwa nayo na mke wangu Khadija, basi msahau, mimi nitaendeleza pahala pale ambapo Khadija hayupo, nitafanya mie. Bibi Aisha akiona wivu, basi Mtume akisema Khadija, Khadija alikuwa kwanza ana fadhila zaidi Mwenyezi Mungu amempa, mimi ndo nilozaa naye watoto wote wale saba amezaa naye Khadija, ila mmoja tu Ibrahim ndo kwa Maria Kipti, wote wale ni kwa Khadija mwenyewe. Mwanamke mwingine wa nne ni mtoto wake Mtume Fatima tu binti Rasulillah. Hawa ni wanawake ambao wamekamilika barabara, si wanawake wote ambao wako chini kuliko wanaume, bali kuna wengine baadhi, mpaka wengine hawa kawaida wamewapita wanaume katika mambo mengi. Sasa asije kadhania mwanamme kutamkiwa tamko hili arrijalu qawwamuna ala nisai, wa asije kadhania mwanamme ya kwamba hapa ni ashraf, ni utukufu, labda si utukufu. Atapata utukufu pindipo atapomcha Mwenyezi Mungu zaidi, lakini sio kwamba yeye ni mtukufu, bali hapa ametwikwa dhamana zaidi kuliko yule mkewe. Yeye kalazimishwa ampe chakula, kalazimishwa amvike nguo, kalazimishwa amtafutie pahala pa kumweka. Hayo ndiyo mambo yaliyomfanya mwanamme kuwa yeye pale kawamuna. Mbele Mwenyezi Mungu akasema wa bima anfaqu min amwalihim, na usimamizi huu wameupata wanaume kwa sababu ya kile wanachokitoa katika mali zao. Wanatoa mahari wanaume kumleta mwanamke katika nyumba yao. Akitaka mwanamke kutoa yeye ruksa, kama atawasamehe mahari amwachie mumewe ili waondoshe maisha, ruksa. Kama atamega nusu achukue mwanamke, nusu amwachie mwanamume, ruksa.
Lakini kwa hakika mwanamume, jambo la kwanza, amekalifishwa yeye kutoa mahari. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa kile wakitumiacho wakitoacho katika mali zao wanaume, jasho lao, nguvu zao. Ajijue tu kabla hajaingia kwenye maisha ya ndoa mwanamume kwamba yeye amekalifishwa kisheria kumlisha na kumwendesha mwanamke, mali yake atumie. Yule mwanamke kama kule anakotoka kwao ana pesa na mali, khiari yake kama atapenda kuitumia kwa mumewe mali ile na kutoa mchango kusaidia maisha, hiari yake. Au mwanamke kama anafanya kazi anapata mshahara, khiari yake kama atataka kusaidia mwendesho wa maisha na ya nyumba, khiari yake. Bila shaka ni jambo litarajiwalo, atakuwa na huruma, atakuwa na mapenzi kwa mumewe, bila shaka atatoa mchango, atasaidia. Anapona mambo yameharibika, haendi vizuri, atasaidia, lakini sheria haikumlazimisha kabisa kabisa. Alichokujia pale mwanamke katika nyumba, amekuja pale kama ni mke, hakuja pale kama ni mfanyakazi, hakuja pale kama ni mhudumu, yani mwenye kuhudumia, hakuja pale vinginevyo, kaja kama ni mke mwenye haki zake za kike, kwamba ni mke. Hakuja pale kwa ajili ya kutwikwa kazi za kufua maguo ya mumewe mazito mazito ya kazini. Hakuja pale kwa sababu ya kupewa mchi tu na kutwanga mikono na muuma. Hakujia lile. Akipenda kushiriki katika maisha, atakaa jikoni apike, atafua, atafanyaje, lakini kuna mambo ya kike maalum ndiyo yaliyomfanya kuitwa mke ndani ya nyumba. Mambo maalum tutayataja hapa kwenye mlango huu, ambayo hayo mwanamke hawezi kabisa kwenda kinyume nayo, sheria itambana na anaweza kuingia kwenye laana ya Mwenyezi Mungu kama atakwepa mambo hayo, la mengine si yake yeye. Wanaume wengi hawalielewi hilo, wanadhani mwanamke ni kiwanda chao, kaja pale kama kwamba ni kiwanda, amtafutie uchumi mwanamme, ahangaike, mwanamke afanye kazi. Mwanamme ana lake moja tu la kwenda nyumbani kula na kuwa na amri afanye atakavyo. Sivyo kabisa ilivyokusudiwa Kiislamu, bali mwanamke ndo akupewa mwenyewe pesa zake, kama atapenda kununulia manukato yake na mambo ya kike, basi khiari yake, khiari yake kabisa, simlazimishe. Na wala hakuja pale kwa kazi ya kupika na kufua, si khiari yake akifanya, simlazimishe. Kama atasema hapiki, basi sheria inampa nafasi, na mwanamume atawajibika. Kama anaweza kuingia jikoni aingie mwenyewe, hawezi ende hoteli akanunua chakula alete nyumbani. Na mwanamke si kazi yake. Usidhani kwamba anapewa bichwa hapo, labda wanapewa nafasi kubwa pate. Hapana, ndio sheria ya kidini ilivyo. Arrijalu qawwamuna, hiyo maana ya qawwamuna ndiyo imelenga huko, haikulenga kwamba mwanamume afanye atakavyo, amtawalie mwenzie vibaya. Mwenyezi Mungu akaendelea katika aya hiyo akasema, fasalihatu, basi wale wanawake walio wema, qanitatun, ni wanawake watiifu, hao ndo wanakuwa wema. Qanitatun, wa maana qanitatun ay mutiatun, yani wenye kutii amri za Mwenyezi Mungu na wenye kutii amri za mume vile vile, hao ndo wanawake wema. Ukitaka kujijua kwamba umepata maisha mazuri, mke bora, mwanamke kama atakuwa ni qanitatu, ni miongoni mwa watiifu wanaotii amri za Mwenyezi Mungu na mumewe. Qanitatun kwanza bimaana mutiatun lillahi, wanamtii Mwenyezi Mungu, ndio wanawake wema. Kama haswali mwanamke si mwema, kama anakwenda uchi na nguo mpaka mapajani si mwema. Ajijue kwamba mimi nimepata mwanamke mbaya ndani ya nyumba yangu, kwa sababu anakuwa si qanitatu. Na mwanamume kama atayaridhia yale, anakuwa mbaya zaidi yeye mbele ya Mola wake, sio mwanamke, kwa sababu yeye kapewa nafasi ya qawamuna ala nisa, ili kwa mrekebishe, amhifadhi mkewe, aone aibu ile, anafedheka zaidi yeye, sio mkewe. Watu kuona maungo ya mkewe yaliyokatazwa kuonekana, ile na yeye mwenyewe, ile ni fedheha, anafedheka mwanamume yeye. Kwa hivyo ajitahidi kumrekebisha na kumfundisha, na sio yeye awe ndo wa mwanzo kumvua zile nguo za heshima, amwambie basi hizi za kishamba shamba umeacha huko huko unakotoka, hapa utakwenda kistaarabu, Na tutaishi maisha ya kizungu sisi. Sitaki kuona unavaa buibui, mtandio, sijui nini, hijabu kitu gani na nini, shungi mpaka wapi? Hapana, hapa unakwenda nguo yako, hapana kwapa yako kuificha, watu wote waone kwapa namna gani ulionayo, na mapaja na mambo mengine mbalimbali. Hayo kwa hakika manafanya mwanamme amekuwa ni mtu mbaya sana katika jamii. Mwanamme, ukweli ndio huo, anakutokezea mwanamme kuwa ni mbaya sana katika jamii. Akimfisidi yule mkewe, hakumfisidi peke yake, atazaa naye kawafisidi mpaka wanawe. Tabia zile mwanamke itakuwa kazipata, kazipalilia kwa mumewe, ndio lomfundisha, ndio lomwachia vile. Sasa watoto wote watakuwa watavua adabu baadaye, kwa sababu ile asili yao walipotoka pale, waliosababisha kuja duniani, hali yao ndo kama hiyo. Usitegemee tena watoto kuongoka, Mwenyezi Mungu atake mwenyewe tu tena. Fasalihatu, basi wanawake wema, qanitatun, ni wale ambao wanatii kumtii Mwenyezi Mungu. Halafu qaimatun, wanatekeleza bihuquqi zawjia, haki za mume, wanatekeleza haki zauja, haki zote ambazo mumewe wanatekeleza. Hii ndiyo maana qanitatun. Hafidhatun, kwa kuwa nini? Mume yuko pale, akimpa mgongo basi amekuwa hayawani kuliko hayawani, yule siye. Hafidhatun lilghaibi, wanawake wema ni wale wanaojihifadhi zaidi pale waume zao wanapokuwa hawapo. Aliposema Mwenyezi Mungu hafidhatun lilghaibi, bimaana yahfadhna azwajahunna, wanawahifadhi waume zao na kufedheheka, fi ghiyabihim, katika kutoweka kwao wanapokuwa mbali na wao, fi amwalihim, tena wanawahifadhi katika mali zao, hawatumii ovyo. Mwanamke anakuwa ni mchungaji barabara wa mali ya mumewe. Wa aradhihim, na wanachunga vile vile heshima yao waume zao, hawataki mume wao afedheheke, azungumzwe mabarazani, mke fulani huyo, mke fulani huyo. Wanataka astirike, afedheheni, awe ni mtu mtukufu, alindwe. Kwa hivyo mwanamke mwema ni yule ambaye anamhifadhi mumewe wakati ambapo anapokuwa hayupo, ndipo anapojilinda zaidi wakati ule. Wa asrari buyutihim, na wanajihifadhi na siri za majumba yao. Hilo jambo kubwa sana hilo, kuhifadhi siri za ndani ya majumba. Jamii ya Kiislamu wengi hawafahamu jambo hili. Aidha anakuwa mwanamume ndo mtoaji wa siri za ndani ya nyumba, au anakuwa mwanamke. Hili jambo kwa hakika ni katika akbar kabair kubwa mno, kwamba yeye kapewa wa kustiriana naye, anamhifadhi, alafu anamfedhehi mambo aliyoyafanya ndani ya nyumba, ndani ya chumba, ndani ya vitanda. Anakakitako mtu katika mashoga zake, marafiki zake, anazungumza ubaya na kasoro za mwenzake ndani ya nyumba. Ni katika jambo moja baya sana na aibu na fedheha lenye kuvunja murua wa kibinadamu, na kila mmoja anakuwa anamadhiri mwenzake vibaya sana anapozungumza mambo ya siri. Unajua mume na mke wa daraja gani? Daraja walionayo haingii baba wala haingii mama wala haingii ndugu, haingii yoyote katika daraja zao. Na ndiyo maana akapewa nafasi mwanamume anaweza kumkosha mkewe akifariki dunia, na mke amkoshe mumewe akifariki dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu siri walizonazo baina ya mke na mume hawezi kuwa nazo hata mama wala baba wala ndugu. Siri zao nyingine kabisa. Katika pahala Mwenyezi Mungu alipouachia mlango wazi baada ya kuifunga milango yote, akasema illa ala azwajihim au ma malakat aymanu. Hapa ndo Mwenyezi Mungu katika mlango wazi hapa kwa mke na mume, lakini milango kaifunga kwa baba, mama, nani na nani, kafunga milango yote. Kukidhi mtu haja ya matamanio yake, kafunga Mwenyezi Mungu milango yote, hakuna njia nyingine kupita isipokuwa njia ni moja tu basi, ni njia ya mke na mume. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu mlango huu peke wazi peke yake, basi aliwaachilia mke na mume wawe huru kwa kila mmoja na mwenziwe. Ndani ya nyumba wanakaa watakavyo, na hata waliomo ndani ya nyumba wakazuiliwa, ziko nyakati maalum wasiingie ila wapige hodi. Liyastadhinkum alladhina malakat aymanukum, Walladhina lam yablughu lhurma, wakutakeni ruhusa kuingia vyumbani mwenu nyinyi wanaume, wale ambao imewamiliki mikono yenu kama ni watumwa, watumishi ndani ya nyumba, na hata wale watoto wadogo wadogo ambao hawajafikiria fikra za kujua aibu ya mwili, lazima wapige hodi thalatha marati, mara tatu, min qabli salati alfajri, kabla ya kuingia sala alfajiri, huku watu wamelala joto, wamejiachia ovyo, hataki mtu hata upande wa kanga kuwa nao. Yuko yeye na mkewe ndani, mlango huo Mwenyezi Mungu kawacha wazi kabisa, wao huru, hawana madhambi. Min qabli salati alfajr, wakati mmoja ni huo. Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapopunguza kwa kuweka chini maguo yenu mengine wakati wa dhuhuri, mmerejea makazini, jua kali mno, mwataka kupumzika, basi wakati ule watu hupunguza maguo yao mwilini, wakajiweka watakavyo chumbani. Wakati ule mtoto afundishwe adabu kwamba asiingie chumbani kwa baba na mama ila atakaye idhini. Anaweza kuja kuwakuta wazee wake vibaya kabisa kabisa, kwa sababu wanao uhuru huu Mwenyezi Mungu amewapa. Wa min ba'di salati al-ishai, na baada ya sala ya isha, usiku ushaingia, watu wazima wana faragha yao sasa, na watoto wamewekewa faragha yao huko. Kwa watu wazima huko Mwenyezi Mungu katoa nani uwanja maalum, hawana lawama. Fa innahum ghairu malumina, hakika wao si wenye kulaumiwa tena huko, wako huru kamili kabisa. Kwa hivyo daraja alionayo mke na mume, daraja nyingine kabisa. Kwa bahati mbaya, jamii nyingi sana kubwa ya Waislamu hatuyaelewi haya, na la kusikitisha zaidi na kutia uchungu ni kwamba wakati wa kukabidhiana mambo haya, kupewa mtu mke au kupewa mtu mume, kwa bahati mbaya si wengi wanaopata nafasi ya kusikiliza angalau mawili matatu yanayomfanya yeye awe mtu mzima. Sasa si aghlab kusikia maneno haya, na wakati ule ilikuwa ndio wakati wamekusanyika Waislamu wengi pale, ndio pahala pa kuwapata pale, kwa kuwasikilizisha katika masikio yao mawili matatu. Wengi kabisa hawaelewi, wako katika ile kustarehesha moyo wake tu. Mtu unapoingia katika maisha hayo, si kustarehe, huistarehe tena. Ni kama walivyosema Mwarabu, rahatul arusi yawman wa shiddatul arusi ayaman au abadan. Raha ya harusi siku moja tu, lakini shida zake tena maisha mpaka wanakufa watu wao katika shida tu. Kuchunga haki ya kila mmoja kwa mwenziwe shida tupu, kustahamiliana shida tupu. Raha ya harusi pengine siku moja tu, muda wote uliobakia kwa mgumu kwao. Hawakulelewa hilo watu, walidhani kwamba watakuwa na raha zote. Ndio maana utaona mmoja anamdhulumu mwenziwe, mmoja anakwenda kinyume, mmoja hajui heshima alionayo mwenziwe, anafanya atakavyo. Anathubutu mwanamke kutoka bila ruhusa mumewe, hajaelewa bado, halielewa maisha alionayo maisha gani, na wala akijui kima cha mume mbele ya Mwenyezi Mungu, hajui. Basi katika aya Mwenyezi Mungu akasema, hafidhatu lilghaibi, ni wenye kujihifadhi wakati waume zao wanapokuwa hawapo. Bima hafidha Allahu, bima hafidha Allahu ay qumna biwajibihinna, wamesimama wanawake kwenye wajibu wao, bihifdhi llahi, kwa sababu ya kuhifadhi mambo ya Mwenyezi Mungu, wa tawfiqihi lahunna, na kuwafikisha kwao Mwenyezi Mungu jambo hilo. Wametaka Mwenyezi Mungu ametaka ahifadhiwe na hao wanawake hao. Maana yake wao wakijikashifu mpaka Mwenyezi Mungu vile vile wamemtoa maanani. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu alipowapa wanawake sifa ya kubeba mimba, aliwachagua waja wake wenyewe mwenyewe watakaomhifadhi yeye. Akawaambia Mwenyezi Mungu wanawake, wala yahilu lahunna, si halali kwa mabibi hao, an yaktumna, kukificha, ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, alichokiumba Mwenyezi Mungu katika matumbo yao, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mabibi hao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, si halali kwao. Kwa nini? Mwanamke anakuwa anajua mimba ni ya nani.
Akitaka kubabaisha watu katika familia, akampa mtu haki ya mirathi si yake, mwanamke anaweza kuicheza game hiyo mbaya faulu. Na mtu akawa analea mwana si wake, anajitahidi pale kumvisha, kumpeleka skuli, kumbe si wake, mamake anajua. Ikutoshe mfano uliofanya mama yake Walid bin Mughira ni mfano ulio hai, na wanawake wote wanaweza kucheza game kama ile mbaya. Nini kafanya mama yake Walid bin Mughira? Walid bin Mughira akimchukia Mtume na kuuchukia Uislamu sana. Kila anapozungumza Nabii Muhammad mambo ya wahi, akimaliza anaingia yeye kuyafuja yote yale na kuambia watu, huyu muongo, hana lijualo, nisikilizeni mimi nosafiri kwenda mahala mbalimbali, nikaona ustaarabu huu na huu, mimi ninajua chungu nzima. Akimtukana Mtume sana na akidekea mali nyingi aliyokuwa nayo, akiheshimiwa pale Maka sana. Na halafu alikuwa na balagha ya maneno, mtamu mno wa kusema, alikuwa ni mwingi, bingwa wa mashairi, alikuwa kasoma, anajua kuandika na kusoma. Kwa wakati ule alikuwa ni msomi miongoni mwa jamii ya watu, alikuwa msomi mkubwa. Walid bin Mughira amekaa kitako miaka na miaka, anamtukana Mtume wa Mwenyezi Mungu, hajijui yeye kwamba ana aibu kubwa zaidi kuliko mwingine, mpaka Mwenyezi Mungu aliposema sasa namfumba mdomo huyu, hatosema tena kuhusu wewe. Wala tuti kulla halafin mahin. Sasa Mwenyezi Mungu anamuumbua, wala usimtii Muhammad kila mwenye kuwapa aliyedhalili, haamini akisemacho mpaka atumie viapo vikubwa kwa ajili ya kudanganyia watu. Hamazin, huyu ni mbezaji, msengenyaji, kwa sababu ya mali alionayo. Wailun likulli humazatin lumaza, kusengenya na kubeza. Anabeza alladhi jamaa malan wa addada, aghlabu yake mtu alikusanya mali na akaihesabu bila kuifanyia kheri yoyote ile, aghlabu yake anakuwa jeuri hiyo nayo. Hamazin ni mwenye kubeza na kusengenya watu. Mashaim binamim, tena mwenye kwenda kwa mtu huyu na huyu kutia maneno ya kugombanisha. Manain lilkhairi, mzuiaji wa kheri zote, hataki kheri ifikie mtu. Mu'tadin, tena ni mwenye kuchupa mipaka katika amri za Mwenyezi Mungu chungu nzima, kuanzia kushirikisha na kila kitu. Athim, mtendaji wa kila aina ya madhambi, sifa zote mbaya nazo yeye. Utulin, na ni jeuri sana huyu. Yote hayo tisa. Baada dhalika zanim, baada hayo ni mtoto wa zinaa. Mama yake hakuolewa, ameingiliwa kinyume na ndoa, akazaliwa yeye. Hakujijua Walid bin Mughira mpaka kuteremka sura hii. Ilipoteremka sura hii, alimwendea mama yake, maana mjinga sana, hastahi hata umama. Alimwambia, mama, nimekuja kwako, nataka uniambie kweli au nitakuua. Mbona hivyo mwanangu? Akamwambia, hapana, usinidhanie kwamba sasa hivi sina akili, na akili zangu timamu hapa, isipokuwa ninavyomuelewa Muhammad ni kwamba anayoyasema ni mazito, yanatoka mbinguni. Huku kumpinga na kumpinga, nampinga kwa sababu haiwezekani mimi kukosa cheo kile, utukufu ule upate yeye, nampinga kwa hilo. Lakini ninajua inna kalama Muhammadin la halawa wa innahu la talawa wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Maneno ya Muhammad ni yenye maana refu, ni matamu mno kusikiliza, na halafu lazima yatakuwa juu, wala yu'la alayhi, hayatokaliwa juu na chengine juu yake. Tena unampinga nini mwanangu? Akamwambia nampinga ndio, wewe mwenyewe mangu utakubali wewe mimi nimedhalilika na chini wewe atukuke yeye Muhammad yeye juu. Nampinga kwa hilo. Sasa amekuja na maneno kayasoma siku mbili hizi, na watu wamekuwa mimi wananitazama vibaya, sina uso mbele ya watu. Maneno gani mwanangu? Ehe, akamhesabia ile kulla halafin mahin hamazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin, yote akamwambia nayakubali sifa hizi ninazo mimi hizi. Mimi jeuri sana, mimi mzuaji wa khairi, mimi hamazin, mimi mashain binamim, mimi kazi zangu hizo. Lakini katamka neno Muhammad na katamka Mola wake bwana.
Ndio nimekuja kukuuliza mamangu. Muhammad katamka maneno baada dhalika zanim, baada ya hayo mimi ni mwana wa zinaa. Nakuuliza mamangu, mimi babangu nani? Mimi nataka nende kwa Muhammad nikapambane naye nikamshikishe adabu, niambie kwanza ule ukweli ulivyo. Siku zote ninamuona kwamba anapokea kwa Mwenyezi Mungu maneno, lakini leo isije kwa katumia chuki yake mwenyewe kunitukana. Ndio nikakujia wewe, mhusika mkuu mwenye kujua mimi babangu nani. Mama yake anamwambia nichukulie ahadi kwamba hutonidhuru kama nitakwambia ukweli ulivyo. Akamwambia naam, niambie. Basi nitakwambia mimi huyo mume nilokuwa naye ambaye wewe unanasibishiwa kuwa ni babako bin Mughira, mume huyo alikuwa hana nguvu za kiume, lakini alikuwa na mali nyingi. Mimi nikaona vipi nitaikosa mali aliyokuwa nayo kwa kuwa sina mrithi mtoto wa kiume. Na wakati huo ilikuwa wanawake hawarithi kitu, bali wao wanarithiwa. Siku za dhulma kwa wanawake. Akapekecha mwanamke alikuwa hodari sana huyo, akaona mali hii nitoke mie, nimepata tabu, nimemhudumia mtu huyu miaka na miaka, halafu akifa ni kwamba sina hata mtoto mwanamume mimi, mie mwenyewe nitaingia kurithiwa, wachilia mbali mie kupata mali. Ndipo nilipokwenda mie kwa makusudi hiyo kujitakisha kwa bwana mmoja mchunga mbuzi anaitwa mtu fulani. Mchunga mbuzi huyo akaingia moja kwa moja kwenye mikono yangu, maana mie mwanamke hodari na mbinu nyingi, nilimtia mikononi. Matokeo yake nikabeba mimba yako wewe. Wewe Walidi ni mtoto wa mchunga mbuzi. Hii kuitwa Walid bin Mughira unaitwa tu, si babako. Ala, ndo hivyo. Ukitaka ukweli ndo huo ulivyo. Kuanzia hapo Walid akapunguza na akaacha kabisa matusi kumtukana Mtume. Alipatikana barabara, sio maskhara. Ingawa Kiislamu mtoto aliozaliwa nje ya ndoa yeye hana aibu yoyote kwa hakika Kiislamu, lakini Mwenyezi Mungu alikusudia kumlipa, amsimamishe mdomo wake kumtukana mtume wake. Yeye alikuwa na aibu kubwa zaidi. Mtoto wa Kiislamu kaja duniani kama wanavyokuja watu wengine, hakuna aibu. Na yale maneno yasemayo kuwa mwana haramu haipate pepo ya Mwenyezi Mungu, ataingia katika pepo nyingine ya Shaddadi. Nani Shaddadi? Ni maneno ya kifidhuli tu, hakuna maneno hayo kwa katika Uislamu. Yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, tena kama atafuata dini, Mwenyezi Mungu anaikubali dini yake. Na ndiyo maana walipokwenda watu kwa Mtume, kama yule mwanamke min Juhaina alipokwenda akimwambia, mimi nimebeba mimba ya zinaa, nipitishie hukumu sheria ya Mwenyezi Mungu. Mtume kwa hakika alisema baada ya kuthibitisha kwamba kweli, alimwambia walii wake, mhifadhi mwanamke huyu, umuenzi, umpe chakula bora mpaka atapojifungua, kwa maana mtoto hana makosa. Mtume kasema akizaliwa mtoto nipeni mwenyewe mtoto wangu, nitamlea kwenye nguvu za Baitul Mal. Mtoto wetu wa Kiislamu huyu, tamfundisha ilmu ya dini, tampa tauhidi, tampa kila kitu, ni mtoto wetu sisi. Yeye mwenyewe mzee wake, hiari yake mwenyewe, kama utovu wa adabu na kujivunjia heshima kafanya mzee wake, lakini mtoto bado Mwenyezi Mungu anamtambua kama ni mja wake. Mja wake huyo kama atakuwa ni Muislamu atakuwa ni mja mwema sana. Lakini kwa Walid bin Mughira ilibidi anastahiki kufanyiwa vile, kwa sababu akimtukana mtume wa Mungu na akiitukana Qur'ani vile vile, akisema Qur'ani ni uchawi uliorithiwa zamani, in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qaulu albashar. Haya ni maana binadamu tu, kumbe anajua kama ni ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana akamwambia mamake, nithibitishie au kataa. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa amma al-ahadithu, hizo au hiyo ni aya ya Qur'ani iliyopo katika Sura An-Nisa'i, ndo alofungulia mlango huu muandikaji wa kitabu katika Sura An-Nisa'i. Aya hii inasimama katika rakam nambari 34. Ukitaka aya hiyo iko katika sura An-Nisa'i nambari ya aya 34. Wa amma al-ahadithu, ama kwa upande wa hadithi, faminha, miongoni mwa hadithi zake zilizohusu hapa, Hadithu Amr ibn al-Ahwas ni ile hadithi ya Amr ibn al-Ahwas as-sabiq ambayo imetangulia nyuma, fil babi qablahu, katika mlango tuliouacha kabla yake, tulipoishi katika mlango babu alwasiyatu binnisai, tumeitumia hadithi hiyo. Hatuna haja ya kuirejea tena kuutupa muda. Hiyo ni hadithi ambayo inaingia hapa vile vile, lakini vile vile kaanza sasa Imam Nawawi kukusanya hadithi ambazo ni munasaba na mlango huu. Anasema ya mwanzo, wa an Abi Hurairata, na kutokana na sahaba wa Mtume Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume kasema, idha daa rajulu. Hizi sasa ni katika haki za mume juu ya mwanamke. Wakati imetokezea ndani ya maisha yao mke na mume, ameita mwanamume imraatahu, kamwita mkewe, ila firashihi, amemwita anamhitajia kwenye godoro lake, kwenye kitanda chake. Yakisema maneno haya, watu wazima wanajua nini kimekusudia, nini kimekusudiwa, na huyo mume alikuwa anahitajia jambo gani hapo. Sasa huyo mke hakuelewa cheo cha mume kilivyo, na bila ya sababu yoyote, falam yaatihi, asimwendee, asiitikie wito ule. Na kwa bakhti hamaki zikampanda mumewe. Zilipompanda hamaki mumewe, fabata ghadbana alaiha, akalala usiku kucha, usingizi kuupata, bali amekasirika juu ya mwanamke yule. Fabata, akakesha mwanamme, ghadbana alaiha, hali ya kuwa ni mwenye kughadhibika juu ya mwanamke yule. Nini matokeo ya mwanamke huyu aliyeitwa na mumewe katika jambo ambalo ndo lilompeleka pale kuitwa yeye ni mke, kaondolewa katika nyumba ya wazee wake, anaishi na mumewe hivi sasa, na mume kamhitajia mkewe, kamwita katika nafasi yao ya kulala. Imetokezea mwanamke hakwenda tena katika wakati aliyoitwa na mumewe. Pengine mwanamume ana matatizo mbalimbali ya kidunia, matatizo ya kiafya yake mwilini mwake, shughuli za ulimwengu zilizomzonga na makazi mbalimbali dhamana. Ule wakati anaohitajia yeye, basi mwanamke lazima autekeleze wakati ule, lazima. Tena mambo haya katika haki ya mume, Mwenyezi Mungu ameweka nyuma jambo la kuabudiwa yeye katika jambo la sunna na wafil, kaliweka nyuma, kaliachilia mbali, kalisamehe, akampa hadhi mwanamume kwa mkewe, na ibada ya sunna Mwenyezi Mungu ameikataa, haina maana tena, wala hatupata thawabu mwanamke akishughulika na ibada ya sunna akawacha wajibu wa mume. Ina maana inapotokezea mambo mawili pamoja, kuna haki ya mume na kuna ibada ya sunna, kwa mwanamke ye ashughulikie haki ya mume, ibada ya sunna iwache, kama tutavyoona mambo hayo kwenye hadithi ya kuja mbele huko. Hapa katika hadithi ya kwanza Mtume anasema idha daa rajulu mraatahu, wakati atapoita mwanamume kumwita mkewe, ila firashihi, katika nafasi yake ya kulala, na mwanamke falam yaatihi, asende pale. Na hapa kuna mambo mengi ya kuzungumzwa. Pengine huyo mwanamke hakwenda, amekataa kwa sababu zake alizonazo, anahisi kwamba yeye kaitwa pale aende akafanya jambo kadhaa. Mume anapomwita mkewe bwana pale kama pale, ana mambo mengi, si lazima kuingia kwenye ile action yenyewe ya matendo. Ana mambo mengi, anataka kuliwazwa, kachoka, mwili wake wote unamuuma kama kidonda kila pahala. Anataka apate yule mke mikono yake ilivyo, amkande, amtafutie maji ya moto, amfanyie huduma mumewe ambazo yeye ni mwanamke, yeye ni mume, mambo kadha wa kadha. Au ana mawazo ya fikra mpya kaipata, Lakini pahala alipoona nitaweza kuzungumza vizuri zaidi na huyu mke wangu ni pahala pale, huku tunazungumza na huku wenyewe wamekurubiana, manake wao wameitwa zauji, kila mmoja ni zauji. Zauji manake ni kitu kilichogandamana na mwenziwe, pea. Kama huwezi kuvaa kiatu kimoja ukatembea, basi huwezi kuishi peke yako vile vile, lazima uwe na pea yako, partner wako. Kila mmoja katika wawili hawa Mwenyezi Mungu amemwita kuwa ni nguo. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kama huwezi kutoka bila ya nguo, na vile vile huwezi kuishi bila mke, wala huwezi kuishi mwanamke bila ya mume. Sasa kuitwa pahala pale, fikra za watu wengi zinakuja kwamba ameitwa kwa jambo kadhaa, wala silo. Kuna mangapi ya kufanyiwa pale, mtu kapata fikra anataka kuzungumza na mkewe, lakini kaona katika pahala ambapo tutapanga mawazo mazuri zaidi ni pahala pale, kwa sababu tunakuwa tumekurubiana sana, hatutupiani maneno moja kwa kule moja kwa huko, hapana, karibu sana. Mtoto wao anataka kuoa, mtoto wao anataka kuolewa, kuna mambo kuhusu kazini, kazi ikasimamishwa, kaona pahala pangu nitapata maliwazo, nimwite hapa. Yule mwanamke akawa hajui nafasi hii alionayo kwa mumewe, akawa hakwenda pahala pale, wala hajui anitiwa nini. Yeye amedhani tu kama huyu kwa pahala pale ananiitia kitu kadhaa, na mimi kwa sasa hivi siko tayari. Matokeo yake fabata, yeye akawa hakwenda, falam yatihi, na yule mume fabata ghadhbana, mishipa ya hamaki kamsimama, akapitisha usiku kucha amehamaki, au hata mchana kutwa vile vile amehamaki. Kwa nani? Alaiha, juu ya mkewe. Basi matokeo yake mwanamke yule, laanatha almalaikatu, humlaani yeye malaika wote. Laana inatoka katika vinywa vya malaika, na malaika wapo karibu na Mwenyezi Mungu sana, maneno yao ni yenye kukubaliwa, hayarejeshwi. Falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu billaili wan-nahari hum la yasamun. Mwenyezi Mungu anawapenda viumbe hawa, kila walisemalo Mwenyezi Mungu anawakubalia. Alipokataa mke kutekeleza hilo, matokeo yake fabata ghadhbana alaiha, mume akalala hali ya kuwa amekasirika naye yule mke. Laanatha almalaikatu, humlaani yeye mwanamke yule malaika. Tena laana yenyewe si kwa muda dakika 5, si kwa muda robo saa. Wataendelea malaika kupeleka masikitiko yao kwa Mwenyezi Mungu ya laana hizo, hata tusbiha. Kama laana imeanza usiku, basi naam, mpaka kupambazuka asubuhi, mwanamke alaaniwa tu, alaaniwa tu. Na wanaolaani ni vinywa vya malaika ndio vinalaani. Maneno hayo kayatamka Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kataka kila mmoja katika wakuu wa jamii wale mume na mume, kila mmoja aelewe haki ya mwenziwe. Na majumba yetu mara nyingi huwa na matatizo kwa sababu ya kutokuelewa mambo haya. Baada ya miezi miwili tu baada ya ndoa, unasikia kumetokea vurugu kubwa sana, watu mpaka kuingia na maungoni, kupigana na kutukanana uwanjani mbele za watu. Na wazazi nao badala ya kuingilia kati kusuluhisha, wanavutia pande mmoja, kila mmoja na mwanawe. Ari alionayo mzazi mwanamke kwa mwanawe, anaambia ameshakupa talaka cha kutamkia, basi kinakuweka nini hapo wewe? Toka, funga bahasha yako, njoo zako nyumbani. Kumbe jambo lile pale Mwenyezi Mungu ana sheria yake maalum ya kule kuacha kwenyewe. Kataka mwanamke asitolewe wala yeye mwenyewe asitoke, labda litokezee jambo kubwa sana, illa an yatina bifahishatin mubayyina. Na katika mambo hayo Mwenyezi Mungu anasema wa tilka hududullah, ni hiyo ni katika mipaka yake Mwenyezi Mungu, msikiuke manake. Basi humlani yeye mwanamke huyo malaika hata tusbiha, mpaka kupambazuka asubuhi. Alhadithu muttafaqun alayhi, hii hadithi imewafikiwa na maimamu wawili wakubwa wa hadithi, Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine mbali ya hayo, lahuma, kutokana na maimamu wawili hawa Bukhari na Muslim, anasema Mtume kasema, idha batatil mar'atu, atapolala usiku kucha mwanamke, hajira, hali ya kuwa amemhama, kamkimbia, Kakimbia nini? Hajiratan firasha zaujiha, amekihama kakikimbia kitanda cha mumewe.